Na Bwana Yesu asifiwe tena, watoto wa Mungu. Nadhani tuko pamoja. Ni wenu mwalimu Dr. Bwana Alex Fadhili. Ya nadhani today au leo tutaweza kuangalia habari za walimu wetu watatu hawa mabingwa katika hoja. Tukianza na mwalimu Francis Ndasha Gatiba wa Kenya, akifuatiwa na mwalimu Daniel Mwankemwa wa Tanzania, kisha mwalimu wetu Chaka wa Musa. Mungu awabariki sana walimu wetu hao, wamefanya kazi kubwa sana. Mungu awazidishie kabisa. Naam. Sasa maombi yangu kwa walimu wangu hawa, nilitaka kama ujumbe huu utakufikieni tafadhali. Tukianza na mwalimu Ndasha, unaamini kwamba kuna uungu, huwa unafundisha uungu kwa kusema kwamba uungu kuna Baba ambaye ni Mungu, alafu kuna mwana wa Mungu, alafu kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu. Alafu unafundisha kwamba Baba sio mwana wala mwana sio Roho, ni nafsi tofauti, lakini Roho Mtakatifu ni Roho ya Mungu na mwana ni mwana wa Mungu aliye na asili ya Baba. Bila shaka kama sijakosea, ndiyo mwalimu Ndasha unavyofundisha ukisema kwamba Bwana Yesu ni mwana halisi wa Mungu aliye na nature ya Mungu. That means mwana wa nyoka ni nyoka. Manake Bwana Yesu ana uungu kupitia kwa nafsi ya Baba, aidha kupitia kwa baba yake, kwa sababu amezaliwa na Mungu. Kwa hiyo nataka nikuhoji mwalimu wangu Ndasha, na natumai utanipa nafasi niweze kukuhoji kupitia maandiko, ufundishe watu vizuri, watu waelewe position yako haswa. Tunatoka kwa mwalimu Ndasha tunaenda kwa Daniel Mwankemwa wa Tanzania. Daniel Mwankemwa wa Tanzania nimemfuatilia kwa muda sasa, anafundisha Trinity. Sasa namna anavyofundisha Trinity kidogo bado haijaeleweka vizuri vizuri. Anafundisha kwamba Mungu mmoja ana nafsi tatu, alafu anafundisha tena jina Yesu ndiyo jina la Baba na ndiyo jina la Mwana na ndiyo jina la Roho Mtakatifu. Anapenda sana kunukuu kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wake wa 19. Enendeni ulimwenguni pote mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume wanafunzi walikwenda wakabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Maana yake ile jina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu inakuwa ndiyo jina la Yesu Kristo. Ya bila shaka mwalimu wetu Daniel, kama utatupatia nafasi pia tutakuhoji, aidha tutaweza kukuhoji kulingana na namna unavyofundisha ili watu wapate ufafanuzi wa sawasawa. Nadhani ni hivyo, anaamini utatu, lakini anafundisha katika utatu wake, anafundisha kwamba jina Yesu ndio jina la Baba na ndio jina la Mwana. Sasa tunakuja kwa mwalimu wetu Chaka wa Musa. Mungu akubariki sana mwalimu. Mwalimu Chaka wa Musa ni mmoja kati ya walimu wakubwa pia, walimu wetu kabisa kwa upande wa Kikristo ambao wanapambana kabisa kwa ajili ya kuangusha ngome ya Uislamu. Mwalimu wetu Chaka wa Musa anabezi sana kwa upande wa Waislamu. Yeye huwa sijamuona sana sana kwa ku criticize, aidha kwa kupambana sana ndugu zake wa Kristo. Bado sijamuona sana sana. Ndio maana sometimes huwezi ukajua position sana mwalimu Chaka, kwa sababu huwa hapendi sana kubezi kwa Wakristo. Bila shaka huwa namuona sana kwa upande wa Waislamu, anawaonesha namna ambavyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa ni nabii wa uongo, na Uislamu ni dini ambayo sio dini ya Mungu. Kwa hiyo mwalimu, ubarikiwe sana kwa hilo, kwa msimo wako wa sawasawa. Mwalimu wangu Chaka wa Musa anaamini utatu.
Kwamba Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na nafsi hii ni moja. Oh, ni nafsi tatu ya 3 in 1, manake Trinity. 3 in 1.
The villagers split the village in half against the Iron Golem because they turned evil and wanted to destroy everything.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote ni Mungu, lakini Mungu ni mmoja.
Oh no, you don't
Pia mwalimu wetu tutaka tukuoji, ila nakumbuka kama sijakosea, kuna wakati niliwahi kukuoji mwalimu wangu Chaka wa Musa kwenye TikTok zamani sana, kumepita kama muda sasa hivi.
I to get my they can't see anything. Now I can come here and be a block of
Nadhani utasahau, pengine unaweza ukakumbuka.
doesn't last long.
Ya, tulikuwa mimi, wewe na kijana anaitwa Mea.
Worry about it. Broken.
Ya, Mungu awabariki nyote, ni walimu wakubwa.
I have to get back to the
Ningetaka niweze kukuoji tena kama hautojali mwalimu wangu, ili watu wajifunze zaidi habari za utatu.
Yes, left, including my So let me the next item.
Utatu ni nini? Unawezaje kufundisha utatu kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya?
Golem.
Ya, kwa hiyo Mungu awabariki Wakristo, watafurahia kuona hiyo, na tuko pamoja.
But just one